Unanipenda mi, na nitaka pia. Hey. Hii hapa ya kwanza, utajua hujui. Ni session mpya kabisa ambayo inatukutanisha mimi pamoja na wewe ambaye unanitazama hivi sasa. Najua ndo mara ya kwanza kabisa, inawezekana ndo kwanza unaniona. Sio kesi, lakini utajua hujui ni session ambayo inatukutanisha mimi pamoja na wewe kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo zinakuwa zina utata utata hivi wakati mwingine, ama pengine zinaweza zikawa zinashangaza hivi, halafu tunajiuliza imekuwaje kwaje tena? Sasa ndio hivyo. Sitaki kukuchelewesha wala kukuletea mbwela mbwela kibao. Tazama hicho ambacho nakiona hapo sasa hivi. Angalia kwa makini kabisa. Ni kitu gani? Hilo sio gari la kuzimia moto mzee. Sasa hicho ambacho unakitazama hapo unaambiwa ni jeneza ambalo limetumika kwa ajili ya kumzikia binadamu ambaye amepoteza maisha. Na kufahamisha, ni video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ikishtua watu wakijiuliza hasa ni nini ambacho kinaendelea hapo. Sasa ninakufahamisha kwa wewe ambaye pengine labda hujawahi kufahamu kuhusiana na vitu kama hivi ama taarifa kama hizi ambazo zinahusisha majeneza ambayo yametengenezwa kwa mitindo mbalimbali. Hili ni jeneza ambalo limetengenezwa huko katika taifa la Ghana. Kuna mkoa mmoja ambao unaitwa Ashanti, na hii video imerekodiwa na taarifa zaidi zinasema kwamba aliyezikwa katika jeneza hili ni afisa mmoja wa kikosi cha fire, wale ambao wanatoa huduma kwa ajili ya kuzima moto na uokozi mwingine katika majanga mbalimbali ambayo yanakuwa yamejitokeza. Sasa katika upande wa Ghana ni mambo ya kawaida kabisa. Mwingine utamuona anazikwa katika jeneza lenye mtindo wa samaki, mwingine utamuona anazikwa katika jeneza lenye mtindo wa chupa labda ya bia, na mengine chungu nzima. Wauzaji wa majeneza katika taifa la Ghana wameendelea kutunisha mifuko yao ama wameendelea kufaidi fedha kutokana na mitindo ambayo wameendelea kuwa wanaibuni kila kukicha, siku hadi siku. Inaonekana kama ni na inasema kuwa ni moja kati ya mitindo ambayo imekuwa ikiwavutia sana watu wengi, na baadhi wakifurahishwa na kutamani hata na wao wazikwe kutokana na kile ambacho wao wanakipenda. Sasa ni nini hasa ambacho kinapelekea ama ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka mtu anazikwa labda katika chupa na vitu vingine? Iko hivi, kuna mambo ambayo wanayatazama. Cha kwanza, wanaangalia yule aliofariki dunia alikuwa anapenda nini katika maisha yake, Lakini cha pili, ndoto yake ilikuwa ni nini katika maisha yake, alitamani kuwa na nini? Sababu ziko nyingi, lakini hiyo ndo kubwa zaidi. Hasa mimi nimeendelea kujiuliza tu, hasa pengine labda ingekuwa imetokea hapa Bongo alafu ikawa ni sheria kabisa kabisa, yani mtu atakapofariki atazikwa kulingana na kile ambacho yeye alikuwa anakifanya sana, kulingana na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Wapo ambao wangezikwa na masanduku ambayo ingekuwa na mfanano wa kamera, microphone, recorder, lakini pia wapo ambao tungekimbiana. Mtu anaona amekaribia kufa anakimbia kwa sababu anajua jeneza ambalo atakuja kuzikwa nalo. Kitimtimu. Naweza kushtukia maiti kaamka bana. Sasa wewe unazungumziaje wale ambao wengine wanauza miili? Wengine wanapenda wapenzi wengi. Unategemea sanduku lake litakuwa ni la aina gani? Hiyo ninakuachia wewe, lakini hicho ndicho ambacho kimeendelea katika taifa la Ghana. Moja kati ya stori ambazo zimeshtua na kuleta gumzo sana katika taifa la Nigeria kule, pamoja na video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanamke mmoja akiwa uchi wa mnyama na pembeni kukiwa kuna mwili wa mumewe. Inadaiwa kuwa ni mumewe huyo. Kisa na mkasa, imeelezwa kwamba kifo cha mumewe kimesababishwa na huyo mwanamke, na hiyo ilitokana na pale ambapo mwanaume huyu alimkuta mwanamke wake akiwa anachepuka na mwanaume mwingine. Kwa hiyo akapatwa na mshtuko na mwisho wa siku akawa amekumbwa na mauti. Sasa wale ambao walishuhudia huo mkasa, yani majirani na watu wengine ambao walishuhudia zogo, wamefika katika eneo hilo na kumkamata huyo mwanamke na kisha kumvua nguo zote na kumbakisha akiwa uchi wa mnyama, wakati wengine nao wakiendelea kurekodi video. Sasa katika hiyo video kuna sauti ambayo inasikika ya mwanaume akizungumza kwa kutumia lugha ya kabila moja hivi kutoka huko huko katika eneo la Aguleri katika jimbo la Anambra ambako mkasa umetokea, na huyu bwana anasikika akisema kwamba dunia wacha imshuhudie huyo bibie, dunia wacha imuone huyo bibie ambaye anasikika akimshutumu kwamba ni yeye ndiye ambaye amemuua mumewe, na anasema kuwa wamemkuta akiwa anachepuka. Sasa mwanzoni inamuonesha bibi akiwa amechuchumaa pembeni ya mwili wa mumewe ambaye amefunikwa sura, lakini anaonekana. Lakini wakati huo huo alikuja akanyanyuliwa na picha zikaendelea kupigwa, ikiwa kama ni sehemu ya kutaka kumkomesha hivi ama kumkomoa kutokana na kile ambacho kimetokea. Hisia mbalimbali za watu zimeibuka, wengine wakiponda maamuzi hayo wakisema kwamba ni unyanyasaji na ni ukatili kabisa ambao amefanyiwa huyo mama. Hata kama ingekuwa pengine ni kweli amefumaniwa, basi kungetafutwa njia nyingine za kumadhabisha kama alikuwa akistahili adhabu. Wewe unazungumza nini ama una maoni gani kuhusiana na hiki hapo? Natamani sana ungeiona video ilivyo, lakini ni ngumu kidogo, siwezi kukuonesha kusema kweli kutokana na picha zenyewe zilivyo. Ya mwisho kwa leo ambayo nakupatia ni kuhusiana na video. Tazama hii video hapa. Unaona nini ambacho kinaendelea? Utaona kuna magari hapo, kuna watu ambao wana furaha zao hapo, halafu kuna huyu bibi ambaye amebeba mtoto. Sasa kwa taarifa yako unaambiwa kwamba huyu bibie ametoka kujifungua muda si mrefu, halafu mumewe amempatia zawadi ya gari. Hiyo ni kwa ajili tu ya kuwa amejifungua mtoto, amemzalia mtoto. Kwa jamaa kaingia yadi, amempa zawadi ya gari. Moja kati ya video ambazo pia zimezua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na wengi kila mmoja akizungumza la kwake. Wengine wanasema kwamba bana, hawa ndio watu ambao wanatufanya sisi ambao hatuna fedha tuonekane hatujali, lakini kumbe hatuna mkwanja. Lakini pia wengine wanasema yes, huyu bwana anajua anachokifanya, amemuonesha thamani yake kwa sababu amemzalia mtoto. Tazama namna ambavyo walivyo na furaha hapo. Wanafanya mchezo nini? Bana, mimi kwa leo ni hayo tu na naishia hapo. Kama vipi, endelea kuwa na sisi. Simulizi na Sauti ndo hii hapa, SNS. Mimi naitwa Harith Jaha.